Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya ahkami tajwidi, na leo taingia na somo la 11 kuhusu maana al-ikhfa, maana ya ikhfa. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika ahkam an-nuni sakina wa tanwini, hukumu za nuni sakina na tanwini, na leo taingia hali ya nne na ya mwisho. Al-ikhfa'u maana yake ni asitr, kuficha. Nuni sakina unaificha au tanwini unaificha. Kwa maana lugha nyingine ni kutamka hii nuni sakina au tanwini ukaitamka baina sifa ya kati na kati, yani baina idhhar, hudhihirishi, wal idgham, wala huingizi, unaifanya kama umeificha hivi, lakini biduni tashdidi, usitie ghunna, usitie shadda, ma baqai alghunnati, pamoja na kubaki ghunna. Hii wanaita isamma ikhfa haqiqiyan, ikhfa ya haki kabisa. Ndugu zangu Waislamu, hurufu za ikhfa ni herufi zilizobakia, ukiacha zile herufi sita za idhar na herufi sita za idgham, halafu na herufi moja ya iklab ba. Kwa hivyo zibakia zote zile 15, basi zile ni herufi za ikhfa, zikiwemo sadi, fe, dhali, kafu, jim, shin, sin, dal, twe, dhwe, fe na nyinginezo. 15 zilizobakia, basi hizi wanaita herufu za ikhfa. Kwa ufupi, wewe madamu umezihifadhi herufi za idhar zile sita vizuri, na umezihifadhi herufi za idgham zile sita na iklabu ile moja b, basi zilizobakia zote tena ukiiona harufu ambayo haipo kule katika listi ni herufi ngeni, basi hiyo ni herufi ya ikhfa, ifiche huku ukitia ghunna. Naam. Mfano qauluhu subhanahu wa ta'ala, mfano wa sadi, yansurukum, sio yan ukaitoa nuni, la, unaificha yan, inabakia ghunna kwa mbali, wala usitie shadda. Yansurukum. Mfano tanwini, rihan sarsara, rihan sarsara, rihan, sio rihan, rihan, ghunna iwepo huku tanwini unaificha. Kwa sababu hii wanasema kwamba ikhfa ni kuficha tanwini au naficha nuni sakina. Wakati gani? Ikikutana mbele yake na herufi za ikhfa taban. Naam. Mfano wa nuni sakina, mfano qauluhu subhanahu wa ta'ala, yantiqu, yantiqu, yan, sio yan wala sio yantiqu, unabakisha ghunna huku kificha nuni, yantiqu. Au mfano mwingine min tayyibat. Mfano tanwini sharaban tahura, sharaban tahura. Kwa hivyo hii wanaita idgham, au wanaita afwan, wanaita al-ikhfa. Ndugu zangu Waislamu, al-ikhfa kama tulivyosema kwamba unaficha huku unabakisha ghunna, lakini utahadhar usije ukaidhihirisha nuni sakina wala usije ukaidhihirisha tanwini, yani fathateni Wala kisrateni wala dhammateni, ibaki tu kama nuni ghunna yake, ibaki tu kama tanwini ghunna yake, kwa sababu ghunna ni kitu ambacho hakiepukani au hakiepukiki katika al-ikhfa. Wallahu a'lamu ahkam.